Kidogo amani imepatikana baada ya viongozi mbalimbali kama nilivyokuambia kwenye video iliyopita kwamba viongozi CEO Almasi ameweza kufukuzwa, nisema amefukuzwa kazi na Rais Karia, lakini mwenyekiti pia wa bodi hiyo anaitwa Steven Mguto amejiuzulu yeye mwenyewe, ameandika barua kama barua ya TFF ilivyosema kwamba ameandika barua yeye mwenyewe kujiuzulu, lakini wengine wakidai kwamba ni shinikizo tu kwamba inatakiwa bwana ujiuzulu ili mambo yetu yaweze kwenda, kwa sababu hawa vijana wamecharuka kweli kweli, inamaanisha Young Africans. Kwa hiyo Yanga walishikia kangama hilo jambo kwamba bwana sisi hatuhitaji hawa watu, lakini bado katibu mkuu ambaye alitajwa kwenye listi ile, katibu mkuu ajiuzulu na pesa pia zilipwe. Kwa hiyo sijajua kwa sababu katibu mkuu ndio alitoa barua ya watu ambao wamejiuzulu na Yanga wamekubali kucheza hiyo dabi. Kwa hiyo sidhani kama katibu mkuu naye atapigwa na rungu hilo au la, lakini aombe tu Mungu Yanga wasikaze. Lakini kwa sababu tu wameshakubali kucheza mchezo ambao utachezwa tarehe 25, nafikiri kila kitu kitakuwa kimeenda sawa na hao wengine wataendelea kusafishwa polepole kwenye bodi ya ligi ili mradi reform ifanye. Yaani wenye kama Chadema wanavyosema no reform no election. Kwa Yanga nao wanasema no reform no derby. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa upande wa Simba nao walitoa tamko rasmi kwamba wao wanajiandaa na mechi ya tarehe 15 na hawatotambua tena mechi ya tarehe 25 ambayo imepangwa tena na bodi ya ligi. Kwa hiyo imekuwa ni kama mvutano fulani, lakini baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais nafikiri kila kitu kimekwenda sawa. Nimemuona mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, lakini pia nimeona viongozi mbalimbali wa klabu ya Yanga wakiweza kutoka pale Ikulu ya Magogoni kuzungumza na mama